Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile kazi yetu ya Chanika ya dada ambaye yuko Uarabuni na tumekuwa tukimrekebishia nyumba yake, tulikuta kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kwa sasa hivi tumefanya kazi za kutosha sana, tumefanya kazi kubwa, japokuwa bado picha halisi ya nyumba haijaanza kuonekana kwa sababu hatujaanza kuipodoa. Lakini nitakupa information, nitaingia ndani, nitaeleza vitu vingi sana ambavyo pia tuna makosa mengine ambayo tumeyabaini katika hii nyumba, lakini pia kuna mambo ambayo tumeyabadilisha. Tukianza na nje hapa, nadhani kuna wadau ambao walikuwa wananifuatilia na ni video ambayo imetizamwa na watu wengi sana. Hii video ya shimo la choo. Kwa lile shimo la choo ambalo lilikuwa tunaliandaa, nadhani nilionyesha video yake mwanzo mwisho, tukiwa tunashusha zile system yenyewe ya choo ambacho ni hiki hapa, mpaka tumeliseti, mpaka tumelifanyia installation kabisa. Choo chenyewe ni hiki hapa. Hiki ndio choo chetu ambacho tulikiandaa. Kwa hiyo yale mawe, lile shimo la mawe lipo hapa, lakini huwezi kuona, unaweza ukafanya ukaweka paving zako hapa na unaweza ukafanya chochote. Sasa leo nilitolea ufafanuzi kidogo. Hii ni shimo la kisasa ambalo linachukua space ndogo sana. Yaani ni shimo ambayo inachukua space ndogo sana. Na yale mawe ambayo tulifikia hapa chini, nadhani kwa wadau wanaonifuatilia kila siku wanaelewa. Kuna mawe ambayo tuliyafikia hapa chini alafu tukatandika na nylon. Yale mawe kazi yake ni kunyonya maji. Kule ile shimo tumetoboa, nadhani tulitoboa, wadau wanaonifuatilia wanaelewa. Tulitoboa tukaweka mfumo wa maji kuja hapa ambapo yale maji yananyonywa na yale mawe. Na mfumo wa kutokea chooni utakuwa kwa hapa. Tutatoboa kwa chini hapa ambapo mfumo wa chemba zitatokea huku, zitapita mpaka hapa. Na hapa kwa wadau ambao wananifuatilia, ili hii system yetu ina kama kuta kwa ndani. Kwa hiyo uchafu ukiwa unaingia unagonga kwenye zile kuta, ukishagonga unakuwa tena kile choo kinalainishwa, kinakuwa laini, kwa hiyo kinakuwa hakiwezi tena kuwa kigumu. Kwa hiyo kinakuwa kwenye asili ya maji, na kisha kuwa kwenye asili ya maji, maana yake kinakuwa ni rahisi sana kukaushwa na haya mawe. Ndio mfumo, ni mfumo mdogo sana, ni mfumo ambao hauhitaji elimu kubwa. Unahitaji elimu ndogo ili uweze kuelewa ni nini ambacho huwa tunafanya. Lakini pia kwa ndani kuna vitu ambavyo tumevibadilisha. Kuna kwa mfano tumeshafanya installation ya grill. Hii ni installation ya grill ambayo nilieleza, tulikuta madirisha haya ni madogo. Kwa hiyo madirisha yalikuwa ni madogo sana. Tulichokifanya, tumebomoa ukuta mmoja kwa maana ya tofali moja ya chini, lakini pia tukabomoa na tofali moja ya pembeni ili tupate walau upana na urefu ambao utakaokuwa ni standard, kwa sababu madirisha ambayo tuliyakuta yalikuwa ni madogo sana. Sasa tuingie ndani nikuonyeshe namna ambavyo tulivyoifanya hii sitting room yetu. Hapa ni sitting room ambayo hii sitting room kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa. Nilisema kwamba nitabomoa hapa ambapo kulikuwa kuna kama kibimu, sababu ile historia yake ya awali ilikuwa ni kama store. Hapa ndo palikuwa sitting room na sitting room ilikuwa ndogo. Kwa hiyo nilisema nitabomoa pia ile bimu. Nilibomoa ukuta, ile bimu ilikuwa inaning'inia. Nilisema kwa tahadhari, kwa sababu siamini hii nyumba kama ina ubora huo ambao mimi na ufikiria. Nikasema ile bimu nitaibomoa kwa sababu inaning'inia, alafu siamini kilichofanyika. Lakini ni kweli, njoo na mimi. Kimsingi hii nyumba yote kwanza chini haina mkanda, chini haina mkanda kabisa. Alafu juu imewekwa nondo moja tu, kitu ambacho kwa wadau ambao wananifuatilia sio kweli. Yaani watu wamejenga, wanaelewa mifumo ya ujenzi. Imewekwa nondo moja ambayo ni hii hapa. Kuna nondo moja, yani nyumba nzima imesukwa na nondo moja tu. Nondo ni hii hapa. Hii bimu imetoka hapa. Kwa hiyo hii bimu yenyewe pia na hii nondo yenyewe ilivyowekwa, yani hakuna connection yoyote na hii nyumba, iliwekwa tu, ilichomekwa. Kwa hiyo hii ingenichafua hata mimi. Yani kwa mfano ningesema niiache, maana yake ingenipeleka hata jela. Kwa hiyo maana ingeshuka na ingeweza hiki kikikufika hiki mtu anakufa hiki. Kwa hiyo kingenichafua hata mimi mwenyewe, na ndio maana nikaa na mashaka nacho sana. Ningeweza kukiacha, lakini kwa mfumo wa hii nyumba nikasema hapana. Nimekitoa na nimethibitisha kwamba nondo iliyowekwa ni moja. Kimsingi kabisa nondo ya renta inabidi ziwe tatu, zisikwe nondo za staili hii, lakini pia ziwe zina connection katika nyumba nzima. Usio unachomeka, unazifunga ili nyumba iweze kushikana. Kwa hiyo kwa ujumla Hii nyumba ina mapungufu kwenye hatua ya mkanda wa chini, lakini pia kwenye mkanda wa juu staili yake ndio hii hapa. Sasa hivi tunajiandaa na zoezi la kupiga plasta, lakini kuna baadhi ya vitu nitavifanya ili walau niweze kuiboresha. Kwa mfano hapa hii tofali imeungwa. Hii tofali ya baraza, yani hii baraza na hii nyumba haina connection. Hii tofali imeungwa. Kwa hiyo nitakachokifanya walau tuweze kupata kitu fulani ambacho kinaweza kikaboresha, nitaweka waya mesha kwa huku kwa ubavuni. Nitaweka waya mesha kwa hapa. Tena ukija huku ndo crack unaiona vizuri. Umeiona ile crack ile? Pale nitaweka waya mesha ili nitengeneze ile crack isiendelee. Niweke waya mesha alafu watu wachapie na plaster walau tuweze kupata yani ile sasa tu connect sasa kwa kutumia waya mesha ili hiyo crack isiendelee na kuwe kama kuna connection baina ya hichi kibaraza na huku. Nitaweka huku, nitaweka na huku, nitaweka nje na ndani waya mesha yangu. Na hapa nadhani mnapaelewa ambapo panajengwa sasa hivi. Palikuwa kuna kimlango ambayo ilikuwa store, lakini hiki kimlango na kiziba, na huu ukuta ulikuwa ni mpana, nimeubomoa ili tupate open kitchen kama ambavyo sasa hivi inavyosoma ni open kitchen ya maana tu ambayo inaeleweka. Na hii ndio sitting room yetu kwa sasa hivi. Ukuta wa TV ule pale, hapa kuna makebo kama yote, madirisha ndo kama hivi ambavyo unaona yana hewa ya kutosha, lakini mwanzo tulivyoyakuta yalikuwa ni madogo. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa, ilikuwa inaishia humu. Kwa hiyo sisi tumetoa tofali moja tukabomoa na huku tofali moja, walau tupate height na width ambayo itakayokuwa ina ubora fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema tumesha nani na branding kama unavyoona, branding tumeshafanya hapa jikoni tumemaliza, hapa koridoni tumemaliza, bado sitting room, ambapo sitting room tuliacha kwa sababu ya kusubiri kuvunja hichi kidude tukishushe kabisa, lakini tushakishusha. Kwa hiyo leo tunamaliza zoezi la branding hapa. Kwa hiyo branding hapa jikoni tayari, na hapa branding ukumbini tayari, branding chooni, choo cha public tayari pamoja na kikorido chake, lakini pia branding chumba hiki hapa tayari pamoja na chumba hiki hapa tayari. Na ukija huku nako branding tayari pamoja na choo chake, kwa sababu hii ndio master sasa, pamoja na choo chake chote branding tayari. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni plaster ili tuweze kuweka na rafu floor chini. Baada ya hapo tuweze kuweka gypsum. Kwa hata huku na kwenye nako tayari branding. Kwa hata huku pia branding tayari. Kuna makosa ambayo tuliyafanya kiufundi kwenye swala la madirisha, ambalo dirisha moja limekuwa kidogo tulikosea kuhesabu na kuyatengeneza, lakini lishaanza kufanyiwa kazi, itatengenezwa na itakuja itafanywa installation yake. Lakini kwa sasa hivi tupo kwenye hatua ya kupiga plaster. Tupo kwenye hatua ya kupiga plaster. Baada ya kupiga plaster tutaweka rafu floor. Baada ya kuweka rafu floor sasa tutaweka milango ile ya nje ambao utakuwa ni mlango wa barazani na ule mlango wa jikoni. Baada ya hapo sasa tutakuja kuweka gypsum yetu ili tuweze kufanya skimming nje na ndani. Hapo tutakuwa nyumba imebadilika na muonekano utakuwa umebadilika kabisa. Hilo zoezi litafanyika nadhani next week. Hapa hii nyumba nikiiposti itakuwa kwenye muonekano wa tofauti kabisa. Kwa hiyo kama una comment zako shusha hapo, lakini zisiwe mbaya jamani. Tushushe comment nzuri, tupeane congratulation, tupeane malike ya kutosha, lakini pia ikikupendeza zaidi unaweza ukasubscribe. Lakini pia na pia namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Mimi naitwa Mr House Decoration, mteja kwangu ni zaidi ya mfalme.